Kama mtakumbuka, nilitoa maelekezo ya serikali kwamba ndani ya siku 5 kuanzia tarehe ile 15 Mamlaka ya Bandari makao makuu wawe wamefika eneo la mradi kwenda kutatua changamoto zote zinazotokea pale tulizozikuta, wazitatue zote na kuhakikisha kwamba spidi ya mradi inakwenda kama ilivyokusudiwa kwenye mkataba. Lakini pia tukasema watazame swala la muda wa mkataba kwamba mkataba unakwisha tarehe 6 mwezi wa Machi, lakini mpaka sasa kuna asilimia hiyo 20 ambayo bado mradi ule haujatekelezwa. Kwa hiyo mimi ninachoweza kuwathibitishia ni kwamba ni kweli wakurugenzi kadhaa kutoka Mamlaka ya Bandari makao makuu wamefika leo asubuhi, wametupa mkakati wao wa namna gani watakwenda kurekebisha mapungufu yote yaliyoko pale na wataongeza zaidi usimamizi ili kuhakikisha kwamba mradi ule nao unakamilika kwa muda mwafaka. Kwa hiyo ni kweli wamefika na kwa sasa hivi wanaendelea na shughuli kule kwenye Mamlaka ya Bandari sehemu ya bandari ya Karema.
Tumefanya ukaguzi wa ujenzi unaoendelea bandari ya Karema na tumeona maendeleo ya mradi ni 79% na kuna ucheleweshaji wa 15%. Na ujenzi uko kwenye sehemu mbili. Ile sehemu ambayo iko kwenye upande wa ziwa kwenye quayside, maendeleo yake ni mazuri, ni karibia 98% isipokuwa eneo la dredging. Na upande huu wa nchi kavu kwenye yadi, maendeleo yake ndiyo hayajaturidhisha na mkandarasi hana sababu za kimsingi. Sasa kwa ufupi, tumempa maagizo. Agizo la kwanza ni kwamba kazi hii ya majengo ambayo iko chini ya kiwango kwa maana ya utekelezaji, mkandarasi hana sababu za msingi na tumempa 2 weeks atengeneze mpango maalum wa kumaliza haya maeneo. Maeneo yanahusu kupiga bati, kumalizia hayo majengo, kupaka rangi na vitu kama hivyo, ni ndani ya wiki 2 amalize. Na baada ya wiki 2 tutarudi hapa kuangalia utekelezaji wa maagizo yetu. Na tumeagiza pia manunuzi ya spare parts za dredger yapewe msisitizo. Meneja wa Kigoma atafanya hayo manunuzi na hizo dredger 2 pia zitaingia kwenye uzalishaji. Kwa ndani ya wiki 2 zijazo pia tunategemea uchimbaji kasi yake iwe kubwa ya kutosha. Mradi ulikuwa unatakiwa uishe tarehe 6 Machi, na tunachokiona hapa, hii crash program ya 2 weeks, ya wiki 2 itatusaidia kusogea kwenye kukamilisha, lakini tutahitaji mwezi mmoja zaidi, na tunategemea kumfanyia extension ya angalau mwezi mmoja amalizie hizi kazi zote ili mradi uwe tayari kwa ajili ya matumizi.
Naitwa Engineer Pius Chando, ni msimamizi mshauri wa huu mradi wa Karema Port. Leo hii tumepokea maelekezo kutoka kwa uongozi wa juu wa TPA na tunaahidi kuyasimamia hayo maelekezo ili tuweze kuhakikisha kwamba mradi unakamilika kwa muda ambao tumekubaliana.
Kwa majina naitwa Engineer Daniel, ni mwakilishi wa kampuni ya Xiamen Ongoing Construction Group ambayo inatekeleza mradi wa kujenga bandari ya Karema. Siku ya leo tumepokea ugeni kutokea mamlaka ya bandari na wamefanikiwa kuiona, na kwa sasa tumefikia 80% ya ujenzi wetu. Tumepokea maelekezo mbalimbali yakiambatana na changamoto ambazo tumekutana nazo kwa kipindi hiki cha mwisho cha kukamilisha mradi. Na sisi kama Xiamen Ongoing, nikiwa namwakilisha project manager, tunaahidi kupambana na kuongeza watu, mashine kwa ajili ya kuspeed up kazi ambayo inaelekea ukingoni.